Faida ya tatu, yambaghi lilmusalli, yatakikana kwa mwenye kuswali, ibadu kulli ma yushghiluhu fi salatihi, inatakikana kwa mwenye kuswali ayaweke mbali mambo yote ambayo anadhani yanaweza kumshughulisha katika swala yake. Na hapa nitanabaisha kitu kimoja ambacho kiko ndani ya uwezo wetu, lakini wallahi tunazembea. Hizi simu zetu. Anakuja mtu kwenye swala, simu yake ameiwekea sauti. Wakati mwingine sauti ni katika munkarat, miziki. Wako watu wengi ambao wana mtihani wa kusikiliza miziki. Ni Muislamu, anapenda swala, lakini pia nafsi yake bado anapenda mziki. Sawa sawa. Sasa huu mziki ambao unaupenda unakuja kutusikilizisha na sisi. Wengine hatupendi, unatulazimisha tusikilize. Alafu kuna balaa moja ambalo hili na nyinyi mashahidi wa hilo. Kwa maisha tunayoishi, kuna vitu utavijua tu, unataka utaki, utavijua tu. Ndivyo sivyo? We panda tu basi utoke hapo unaenda Dar es Salaam. Kuna mabasi mengine ile bismillah mnatoka Nyegezi anashaghili kwaya mpaka mnaingia Ubungo ni kwaya tu. Utahifadhi unataka utaki. Manake ni bandika bandua bandika bandua kwaya tu. Sasa utakwenda umeziba masikio? Huwezi. Wakati mwingine huko mbele na ile screen iko mbele yako kabisa hivi. Utainama, utageuka huku, utafanya hivi, utasinzia, ukiamka utaona tu. Au utasikiliza tu. Sasa kuna vitu vimekaa kwenye memory. Ukija ukasikia una rewind baadhi ya mambo. Sasa huko kwenye swala. Allahu musta'an. Ni mtihani. Sasa katika faida namba 4 hapa anasema namba 3 kwamba yatakikana mwenye kuswali aviweke mbali vitu vyote ambavyo anadhani vinaweza vikafanyaje vikamshughulisha. Miongoni mwavyo ndo nikasema ni hizi simu zetu. Kwani ni nani ambaye simu inaweza ikaita akiwa kwenye swala akapokea? Inawezekana? Sasa kwa nini usizime? Haya, una mipango muhimu, weka silent simu yako, tia mfukoni. Lakini pamoja na hivyo ile ihtizaz vibration itakusumbua tu, kwa sababu kama una mpango fulani wakati unakuja hapa utaanza sasa sijui ndio lile dili, si jamaa ndo kaleta ile hela yangu, ndivyo sivyo? Sasa usalama wewe zima swala ni dakika ngapi? 10, imekwenda sana 15, yani hiyo ni hadda aqsa, ndivyo sivyo? Sasa ndani ya dakika 15 unazungumza na Mola wako, kwa sababu kwanza huyu Mola wako wewe ukizima simu, jalia katika dua zako mwisho kabisa mwambie Mola wangu, huyu jamaa ambaye alikuwa na ahadi yangu huyu, na kuomba Mola wangu baada ya hapa nikitoka, kwa kuwa wewe umezidhibiti nyoyo, mwambie aniletee langu. Analeta tu. Ukimwomba Allah kwa ikhlas analeta tu. Tatizo tu nyoyo zetu zina mashaka mashaka, unaomba una mashaka, au tumefika wakati unaona hata hili naweza nikamwomba Mungu hili nalo, yani hata hili nimwambie. Wallahi muombe Allah kila kitu, kila kitu, kwa sababu hakuna kinachopatikana au hakuna kinachotendeka ila kwa utashi wa nani? Wa Allah tabarak wa taala. Hii ndiyo akida na imani ya Muislamu. Lakini kwa sababu imani zetu zinalegalega, ndiyo tunarudi kwenye ile kaida kwamba kwa kweli nimefanya kila njia zimeshindikana, sasa nimeona bora nimkabidhi Mungu. Sasa wewe ulidhani unaweza bila Mwenyezi Mungu? Yaani pale ujanja wako binafsi unaposhindwa ndipo unamkabidhi Allah tabarak wa taala. La, tunakosea. Tunakosea.
Sasa kupitia maneno haya iwe ni angalizo na litambii kwa baadhi ya ndugu zetu. Ukisahau umeingia msikitini ukuzima simu, manake msikitini tumejitahidi kutumia njia mbalimbali. Sasa hivi mkitazama pale mlangoni kumechorwa picha ya simu alafu ikapigwa mkasi. Maana yake wewe ukiingia tu pale mlangoni si unaona kilichoko mbele yako. Ni ukumbusho namba moja, zima simu. Lakini mtu hazimi. Ukumbusho namba mbili, stau, itadilu, aqimu sufufakum. Jamani, zimeni simu zenu. Na mwingine yuko nyuma yako kabisa hapa, zimeni. Hajasikia huyu. Hazimi. Ile tu Allahu Akbar, unasikia mziki unaanza hapa nyuma. Hivi huyu hakusikia? Sasa tunamwambiaje? Tunasema ni jeuri au hajali au makusudi, yani unashindwa kwamba unaweza kusemaje. Manake inawezekana alisahau, lakini haya maneno si tumekumbushana, jamani zimeni simu zenu, alafu mtu hazimi, alafu inaita balaa lingine, bora basi imeita, ameitoa kaizima, anafanya tu hivi. Dakika mbili inaita tena, fanya tu hivi. Dakika mbili inaita tena, mwingine anaiacha kabisa, inaita mpaka mwisho, inanyamaza, inaanza tena, inaita mpaka mwisho. Ya akhi, subhanallah, huogopi kwamba huenda watu hawa unaowashawishi kwenye swala zao, anaweza mtu kukereka akaamua kumuomba Allah, kuombea tu mbaya. Huogopi hata hilo? Mtu amepambana kuitafuta khushui mwenyewe, amehangaika mpaka anaona sasa hapa niko kwenye mstari. Mara inatokea sauti inamtoa tena kwenye ule mstari. Allah anaweza akaenda kwenye sujudu ambia, ya Allah, mja wako huyu ameniudhi, ameniharibia swala yangu. Ya Allah, alaika bihi, wewe ndio unajua utamfanyaje. Anaweza kumuomba Allah. Sasa hata hilo pia mtu uogopi. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, ukisahau, ukikumbushwa, kumbuka. Faida namba 5, namba 4. Anna alhajata ila at-ta'ami au ash-sharabi au at-tabawuli au at-taghawut, kwamba lile hitajio la mtu kuhitaji kula au kunywa au kwenda haja ndogo au haja kubwa, kullu ulaika udhrun fi tarki aljum'ati wal jamaa. Vyote hivi vilivyotajwa kwa mujibu wa sheria vinazingatiwa ni udhuru wa mtu kuacha kuhudhuria Ijumaa au jamaa. Sawa sawa. Yaani mfano mtu amekuja mapema msikitini siku ya Ijumaa, amekaa kwenye safu, kafanya dhikri zake na nini, ile muda kidogo pengine khatibu anakwenda kupanda, mambo yakabadilika, akaamua kwenda kujistiri, akachelewa mpaka akachelewa jamaa. Huyu ana udhuru wa kisheria na kwa nia yake analipwa malipo ya jamaa. Sawa sawa. Au mtu pengine ndio kama hivyo, kama tulivyotolea mfano, watu wengine ni wagonjwa, amekaa msikitini, mgonjwa mathalan kama huyo wa sukari, akahisi njaa mpaka anahisi kijasho chembamba kinamtoka. Sasa hapa mpaka kumaliza kusali hapa hatari. Kateremka mara moja kwenda kutafuta pahala apate chochote kujihami, mpaka swala ya jamaa imemalizika. Huyu pia ana udhuru wa kisheria, bisharti alla yuj'ala awqatu salawati mawa'idun lima dhukir. Ana udhuru mtu huyu kwa sharti moja, asije mtu akafanya time yake ya kula ni ile ambayo ni time swala inakimiwa, kwamba yeye sasa, unajua sheria bana, Mtume ashasema chakula kikihudhuria hakuna swala hapo bana, Uislamu mwepesi bana. Kwa hiyo yeye time zake za kula ni zile swala inakimiwa. Tafuta na dalili nyingi kabisa, inna hadha dina yusrun, dini nyepesi bana, mtaka kufanya dini kuwa ngumu. Usiufanye ndio utaratibu wako.
Bisharti alla yuj'ala awqatu salawati mawa'idun lima dhukira ma huwa fi maqduri al-insani minha, katika jambo ambalo mwanadamu ana uwezo wa kulidhibiti na kulipangilia vizuri. Panga tu utaratibu wako mzuri. Wewe kama ni mdau wa swala ya jamaa, kwani kuna tatizo gani ukila saa 6? Ili ikifika saa 7 uko fresh. Kwani lazima ule saa 7? Hapana. Kwa hiyo jiwekee utaratibu mzuri, lakini ikitokea dharura, jambo liko nje ya uwezo wako, hapa ndipo unautumia huu mlango wa dharura. Nadhani imeeleweka vizuri. Faida ya tano, qala al-Imam as-San'ani rahimahullah, wa'lam anna hadha laysa fi babi taqdimi haqqi al-'abdi ala haqqi Allah ta'ala. Hii ni tambihi muhimu sana. Anaweza mtu kusema kwamba sasa tukifungua mlango huu, mbona tunaona kama vile sasa hapa mnatueleza habari ya kutanguliza maslahi yako ukayaacha yale maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Ni kama vile mwanadamu katanguliza haki yake juu ya haki ya nani? Ya Allah jalla waala. Kwa sababu ibada ni haki ya Allah na Allah ameiwekea muda maalum, inatakiwa utakayad, ufungamane na huo muda alioweka Allah. Mbona kama vile mnafungua mlango huu? Akasema wa'lam, jua na utambue, anna hadha, kwamba haya yaliyotajwa, hizi ruhusa tulizozitaja, laisa fi babi taqdimi haqi al-abdi, haizingatiwi ni katika mlango wa kutanguliza haki za mja ala haqi llahi ta'ala, juu ya haki za Allah, sio hiyo, bal huwa siyanatun li haqqi al-bari, lengo la ruhusa hii bado ni kulinda na kuchunga haki ya muumba. Maanake vipi? Ili niitekeleze kikamilifu, ndio maana natakiwa niondoe hizi tashwishi zote, niondoe haya ya kunishughulisha yote, ili hii haki ya muumba niitekeleze kwa ukamilifu. Si tumeelewa hivyo? Lialla yadkhula fi ibadatihi, ili huyu mwenye kusali asije akaingia katika ibada yake biqalbin ghairi muqbilin ala munajatihi, kwa moyo ambao haujaelekea katika kuzungumza na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anaondoa hizi wasiwasi zote. Kwa hiyo kumbe anatengeneza mazingira ya kutekeleza haki ya Mola wake kikamilifu. Faida namba 6. Hadithi hii inatufunza vile vile, asema fassara ba'dhum al-khushu'a bi'annahu majmu'un min al-khawfi was-sukuni. Khushu'i, unyenyekevu. Nadhani tulizungumzia juzi katika darasa ya juzi au jana kwamba unyenyekevu ni nini? Kwamba swala inatakiwa khushu'i. Khushu'i ni nini kwani? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini ambao katika swala zao zinakuwa na khushu'i. Khushu'i ni nini? Ili tukijua tujitahidi swala zetu ziwe na hicho kitu kinaitwa nini? Khushu'i. Utasema unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Ndio tulieleza kidogo darasa ya juzi. Hapa anasema baadhi ya wanawazuoni wamefasiri khushu'i biannahu majmu'un min alkhawfi was-sukuni, ni mkusanyiko wa hofu, uoga. Kwa hiyo khushu'i inajumuisha uoga, moyo wa mtu unakuwa na nini? Na uoga, wasukun, na utulivu. Unapata uoga alafu unapata na utulivu. Moyo unaogopa kisha unafanyaje? Unatulia. Sawa. Fahuwa ma'anan yaqumu fi nafs. Kwa hiyo khushu'i ni jambo ambalo ni la kinafsi.
Ni jambo au tunaweza tukasema ni tendo la moyo. Moyo ndio unatenda tendo hilo. Khushu'i ni matendo ya moyo. Inakuwa ni ngumu kidogo kuyafasiri. Sawa? Sasa haya matendo ya moyo yanakuja yanafasirika kwenye maungo. Moyo unapokuwa na khushu'i, natija tunaziona kwenye viungo. Ndo anasema fahuwa ma'nan yaqumu fi nafsi. Kwa hiyo khushu'i ni jambo la kimaana ambalo linakuwa katika nafsi. Yadhharu minhu sukunun fil a'dha, matokeo yake ni kwamba inadhihirika kwenye viungo, viungo navyo vinakuwa vimetulia. Kwa hiyo inakuwa hakuna harakati nyingi. Tunakamilisha darsa yetu kwa kutaja baadhi ya faida ambazo wamezinyambua wanawazuoni katika hadithi hii ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aliponukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema la salata bihadrati ta'ami wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Tumetaja faida sita. Katika kukamilisha darsa yetu ya leo kuna faida nyingine hapa. Qala al-ulamau, wamesema wanawazuoni wa sheria yetu tukufu ya Uislamu, as-salatu munajatun lillahi ta'ala, swala ni kuzungumza na Allah. Almunajah minan najwa, an-najwa maana yake ni kunong'ona. Kiswahili kizuri ni kunong'ona. Kwa hiyo mwenye kuswali kana kwamba anamnong'oneza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama swala ni kumnong'oneza Allah, fa kaifa takunu ma'al ghafla, vipi wewe unamnong'oneza Allah hali ya kuwa upo katika mughaffala, yani umeghafilika? Hivi jamani, katika hali ya kawaida unaonaje unazungumza na mtu alafu yeye hana habari na wewe? Unajisikiaje? Yaani wewe unamsimulia mfano labda, alafu yeye yuko busy anambia bana mimi naongea, wewe sema tu, mimi nakusikiliza, wewe usio na wasiwasi, mimi nasikia na kuelewa vizuri. Hana habari na wewe. Wallahi huwezi kujisikia vizuri. Walillahi almathalul a'la. Vipi unazungumza na Allah lau ungelikuwa unajua ukubwa wake, utukufu wake, ufalme wake, na kwamba yeye hapokei vitu vya ovyo ovyo, unawezaje kama unayatambua hayo ukawa unazungumza naye hali ya kuwa moyo wako umeghafilika? Hii inaonyesha kiasi gani bado hatujajua thamani ya swala hii. Ndiyo tunatanabaishwa kwamba swala munajatu lillah. Ukisimama katika swala Muislam lazima ujue innama anta tunaji rabbak, kwamba wewe bana unazungumza na Mola wako. Kwa hiyo kama unazungumza na Mola wako, hakikisha uwe hadhir, yale unayoyasema yatoke moyoni kabla ya kutoka kinywani. Waqad ajma'a al-ulama'u ala annahu laysa lil'abdi illa ma aqila minha. Wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu kwamba laisa lil'abdi, yani haambulii mtu katika swala yake, illa ma aqila minha, isipokuwa tu kiasi kile ambacho alikuwa amehudhuria. Ndio pale tuliposema kwenye matokeo, asilimia utakazozipata ni lile eneo ambalo wewe ulikuwa hai, hadhir, unajua unasema nini na moyo umehudhuria, mawazo yametulia katika swala, hapo utaandikiwa. Ukihama zero, ukirudi zile asilimia unapata. Kwa nini?
Liqaulihi ta'ala, sikilizeni dalili walioitumia wanawazuoni kusema kwamba pale anapoandikiwa mtu kwenye swala yake ni pale alipokuwa hadhir, yuko hai, yuko makini, anatambua anafanya nini. Wakasema katika surati Taha aya ya 14 Allah anasema wa aqimis salata lidhikri. Kwa hiyo kumbe innama shuri'ati salatu lidhikrillah. Kwa nini Allah ametufaradhishia swala? Ili tumkumbuke, ili tumtaje. Wa aqimis salata, simamisha sala, lidhikri, ili unitaje, ili unikumbuke. Sasa wewe ndani ya swala wala humkumbuki, unakumbuka mambo yako mengine. Kwa hiyo ndio wakasema kwa maneno haya haambulii mtu katika swala yake isipokuwa lile eneo ambalo alikuwa yuko kwenye kumbukumbu sahihi. Wa qawlihi ta'ala, maneno haya pia wanayasema kwa kunukuu maneno ya Allah. Allah anasema wala takum minal ghafilin, wala usiwe katika wale wenye kughafilika. Kwa hiyo ukiwa unaswali usiwe ni mwenye kughafilika. Huu ni ushahidi namba 2. Hii ni aya katika surati Al-A'raf 205. Al-A'raf 205. Walima rawahu Abu Dauda wan-Nasa'i wa Ibn Hibban marfu'an. Dalili ya tatu inayothibitisha kwamba mtu haambulii kwenye swala yake isipokuwa kiasi alichokuwa anahudhuria ni hadithi ambayo ni marfuu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal abda la yusalli salata la yuktabu lahu illa ushruha illa sudusuha. Akaendelea kutaja hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika mja anaweza kuswali swala lakini hakuandikiwa katika swala yake isipokuwa ushuru. Ushuru ni 1 ya 10. Kaambulia 1 ya 10. Illa sudusuha, sudus ni 1 ya 6. Kaambulia 1 ya 6. Mwingine kaambulia 1 ya 8 ni thumun. Mwingine kaambulia nusu. Huyu mashaallah. Mwingine kaambulia theluthi. Wa hakadha. Fasalatu innama furidat liiqamati dhikrillah. Hii swala haikufaradhishwa isipokuwa iwe ni sababu ya mja kumkumbuka Allah. Fa in lam yakun fi qalbi almusalli, itakapokuwa katika moyo wa mwenye kuswali hakuna kitu kinaitwa ta'dhimun, kumtukuza Allah, wa haibatul lahu, na kumwogopa Allah, naqasat qimatu sala, ile thamani ya swala inafanyaje? Inapungua au inaondoka. Wa hudhuru alqalbi, na moyo utakapokuwa haujahudhuria, hapana, wa hudhuru alqalbi, na maana ya kuhudhuria moyo huwa tafrighuhu min kulli ma siwahu, min kulli ma huwa mulabisun lahu. Ili moyo uhudhurie, maana yake uondoshe kila ambacho kinaweza kikaingia katika moyo, kitu ambacho kiko nje ya swala. Fayaqtarinu idhaka alilmu walamal. Kwa hiyo wakati huo moyo ukiwa umeondokana na vitu vya kuushughulisha, yanakutana mambo mawili, elimu na matendo. Wala yajri alfikru fi ghairihima, mawazo hayaendi katika viwili hivi, elimu yani kujua na kutenda. Wa ghaflatul qalbi fi salati anil munajat ma laha sababun illa alkhawatiru annashi'atu an hubbi dunya. Anaweza mtu kujiuliza, kwani kughafilika moyo ndani ya swala sababu yake nini? Kwa nini tunaghafilika? Kwa nini tunahama kwenye swala? Labda niwaulize, nadhani kwa nini inatokea upo ndani ya swala alafu moyo unashughulika na mambo mengine?
Nje ya swala. Sababu yake nini? Naam. Shaitani. Naam. Kupenda dunia. Naam. Kupenda dunia ni shaitani, kupenda dunia. Naam. Udhaifu wa imani. Sio unapelekea ukiwa dhaifu wa imani umekuwa kiwindo cha sheitani. Ukipenda sana dunia vile vile imani imepungua. Almuhimu sababu hizo hapo. Sasa anasema wa ghaflatul qalbi fi salah. Na hili ni tatizo. Kama ni tatizo, kila mmoja apambane na nafsi yake kuliondoa hili tatizo. Wanasema wanawazuoni, kughafilika kwa moyo ndani ya swala, anil munajat, ukaghafilika ukasahau unaongea na nani, umesimama mbele ya nani. Malaha sababun, jambo hili halina sababu yoyote ila isipokuwa sababu yake alkhawatir, ni yale mawazo annashia yanayopatikana au yanayoanzishwa na nini? Hubu dunia, kuipenda dunia. Hii ndiyo sababu. Kwa hiyo yale mapenzi yetu almufrit yaliyopetuka mipaka katika kuipenda dunia ndiyo yanayotupelekea tukisimama katika swala nyoyo zetu zinashughulishwa. Ndugu zangu, ibada ina ladha, lakini sio kila mwenye kufanya ibada anaipata ile ladha. Wako ambao wamewafikishwa kupata ladha ya ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waju'ilat qurratu aini fi salah, nimejaliwa mimi pahala ambapo moyo wangu unatulia, jicho langu linatulia ni ndani ya sala. Wakati mwingine akimwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, tupumzishe, tustareheshe, manake time ya swala ikifika umefika wakati wa kustarehe. Starehe kwa sababu nakwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, nakwenda kuzungumza na yule ambaye amemiliki dunia na vilivyomo, nakwenda kuzungumza na yule ambaye ndiyo mwenye kuweza kunikidhia matatizo yangu na haja zangu zote, na kwenda kumshtakia matatizo yangu. Wewe unaonaje ukienda kwa mtu ambaye unadhani atakusaidia jambo lako, vile unavyokuwa una matumaini kwenye moyo, maelezo yako unavyokuwa ukiyatoa, una matumaini makubwa, ndivyo sivyo? Unapata raha ukijieleza. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hasa pahala sahihi. Nimalizie kwa kusema yakini zetu zikikaa vizuri kwa Allah, yakini zetu zikikaa vizuri kwa Allah, wallahi hatuwezi kuwa na haraka katika mambo yetu. Ukiingia kwenye swala unajua kabisa mimi hapa nazungumza na yule ambaye amemiliki kila kitu. Moja, kama ni riziki, mimi riziki yangu hawezi kuchukua yoyote. Na hii ni yakini. Hakuna mtu anaweza kuzuia riziki ya mtu ambayo Allah kaipanga, hakuna. Au kuna mtu anashaka na hilo? Tayeb. Kwa hiyo kama riziki yako ipo na wewe unafanya sababu, maanake hatusemi riziki ipo ipo tu kwamba ulale. Mimi ninafanya sababu na riziki yangu imepangwa. Haraka yako wala haiharakishi riziki hata kidogo. Kwa hiyo ukiwa na yakini hiyo kwamba riziki yako ipo, unapokuja sasa kuzungumza na yule aliyemiliki riziki, tuliza nafsi yako, tekeleza yale majukumu yako vizuri kabisa, kisha mwambie, ya Allah, wewe ndio umemiliki riziki yangu na wewe umetuahidi kwamba tukiomba unatupa. Nipe Mola wangu, mimi nimemaliza wajibu wangu sasa, na wewe Mola wangu hauna utaratibu wa kuvunja ahadi zako, na mimi nina yakini na ahadi zako, nipe. Kwa hiyo utakaa utafanya dhikri. Maana baadhi yetu unaona kwamba sasa nikikaa kufanya adhkari hapa tachelewa dili, Wewe fanya adhkari, maliza, nyanyua mikono, mueleze yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo mgawaji. Wewe una kijisababu chako pahala, ndivyo sivyo? Na ndio maana kwa udhaifu wa yakini tunasema watu wengine anashindwa kufunga hata ofisi yake kwa sababu unajua sasa, unajua wateja sasa nikifunga hapa wataondoka. Allah ndio mgawaji, unaweza ukafungua na wasije, na watu wakaenda wakaswali wakarudi, alafu wao sasa wakapiga pesa vizuri kabisa. Ah, watu mashallah wameenda wameswali wamerudi, hata sijauza. Sasa wewe si hauna yakini? Tegemea Allah, funga ofisi yako, nenda tekeleza wajibu. Tena hapo unakuwa umetengeneza asbab. Kimaliza kufanya ibada kisha muombe, nenda kafanye sababu, Allah anakupa. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira. Kwa hiyo umeshatekeleza ibada, nenda kwenye sababu zako, na ukiwa kwenye sababu kithirisha kumtaja Allah, kheri zitakuja tu. Haya ndiyo maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah jalla wa ala atuwafikishe, azitengeneze imani zetu, atupe yakini, aondoe pupa katika nyoyo zetu, atujalie tuwe ni watu ambao tukiingia katika ibada tunaupata utulivu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.